Kukuona tu. Namba hiyo.
Kwani?
Kabisa.
Kwani yule humjui? Mimi tabia za umbea mimi nishachaga na sio
Nakuamini sana, naomba unilindie hilo.
Wewe amini mwanangu. Mimi sasa hivi mwenzio friji langu kwanza linagandisha.
Yaani kukwambia, unaona huyu? Yaani moyo wangu kwake. Sasa hivi unavyoona moyo wake hayupo. Kwa hiyo ili tukio wewe umelishuhudia kwa macho yako, naomba usiniangushe ndugu yangu.
Wewe toa hofu mwanangu. Ila wewe endelea kula bata mwanangu. Wewe ukipata nafasi kama hii, siachie wewe, peleka moto.
Nakuamini. Moto ndo wenyewe unawaka.
Hamna shida. Nawatakia mapenzi mema.
Sana.
Sio mbea yule rafiki yangu, mimi ni mtu namuelewa. Ah, mheshimiwa. Safi na mioko. Hey.
Ina ratiba hiyo.
Hao ndio.
Toka mbele nani mambo. Mambo yako uache.
Ah, oya vipi mwanangu?
Safi.
Naona usafi kwanza, mazingira.
Si unajua ndugu yangu toka niondoke. Kama unavyoona.
Ya mwanangu sio poa. Maana ulipoenda kidogo umenona nona huko. Tupeane michongo mwanangu.
Hamna lolote ndugu yangu. Sema michongo. Michongo ile ile tu.
Sio poa.
Wewe bwana mambo yako ukianza kuongea hapa vitu haviishi.
Hivi tunaisha bwana.
Yaani ukianza kuongea vitu haviishi. Kwani kuna tatizo?
Sasa hamna ila si unajua mwanangu. Asubuhi hii kidogo. Kama
Jinsi ninavyokujua wewe ndugu yangu wewe, itakuwa kuna jambo. Sema.
Bwana, mbona hamna, kawaida tu.
Wewe niambie. Kuna tatizo?
Ila usinitaje. Wewe mwanangu, mimi nakujua wewe. Usinitaje.
Mbona unatisha?
Mimi sitaki watu wasikie mwanangu, yaani sitaki hili jambo watu wajue.
Ili ni wangu.
Mimi kila siku nakwambiaga usiamini binadamu. Ni bora umfadhili mbuzi, mwisho wa siku utakunywa mchuzi. Ila fanya wema kiasi, binadamu anasahau.
Hebu kumbuka kuna jambo gani?
Hivi sheria ya dini inasemaje? Sheria ya dini inasema mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake hata wanne. Hivi kuna sheria inasema mwanamke anaweza kuolewa na wanaume wawili?
Hakuna.
Hivi yule rafiki yako bwana, rafiki yako yule
Umeumia?
Ni bora angeumia ungempeleka hospitali. Ila mimi kwa mafikiri yangu nilijua labda umemwajiri.
Nilijua umemwajiri ukiondoka labda akulindie nyumba, angalie nyumba. Maana toka ulivyoondoka huyu jamaa analala kwako. Ndio maana nilikwambia subiri pembeni, sitaki wale watu wasikie. Toka ulivyoondoka huyu jamaa amekuwa kama yeye ndo mwenye nyumba.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki.
Usichoke. Sina maana kwamba nimekwambia hili labda niwagombanishe, ila mimi lengo langu zuri tu.
Fungu twageto peke yangu nahesabu mabati oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana
Yaani unamaanisha ndani kwangu mimi.
Mimi nilikuwa napita, mimi hii ndo njia yangu, nikienda zangu huko kutembea hii nini, ndo njia yangu.
ukaniacha nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha, ila subira
Pia nikapita pembeni, mimi na mashaka shaka
Bro, nimekuelewa.
kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani sikufuru,
Nimekuelewa. Sana ndani kwangu mimi.
ndio.
utarudi na utanipenda
Inamaanisha anatembea na mke wangu mimi.
Lakini usinitaje labda
pia.
Nimekuelewa. Wewe nenda.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza,
wewe usije ukawa kuwafanya chochote.
Wewe nenda.
namwomba Mungu pate baraka
Sana ndani kwangu mimi. Nenda.
Hamna shida.
Nimekuelewa.
uishi salama.
Bro, bro, bro. Bro. Yaani wewe kunichukulia mimi mke wangu? Ah. Blaza, leo unafanya maamuzi magumu juu yako. Leo unafanya maamuzi magumu juu yako.
Hebu tulia. Alafu hilo ujue panga.
Tena hili lipo kwa ajili yako.
Haya, fanya. Kwanza una uhakika na hicho unachokifikiria?
Bro, mimi nina akili. Nina akili. Tena sio uhakika tu, nimethibitisha. Alafu eti unanijibu kwa ujasiri nifanye. Kwa hiyo unashindwa kufanya, si ndio?
Tulia nikwambie. Sawa. Umekuja kwa mbwembwe, alafu hiyo silaha yako sio kitu. Sawa? Mimi unavyoniona hapa sina silaha. Lakini nina uwezo wa kupambana na wewe mimi
Ndio uwezi.
siwezi.
Uwezi.
Tulia hapo hapo nikuonyeshe kitu. Tulia hivyo hivyo nikuonyeshe wapi ninapofanya. Sawa?
Usitishe.
Unataka ufanye?
Amna, amna. Mimi sitaki kufanya.
Fanya. Fanya.
Bro, hamna wala blaza,